Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na kipekee sana kukukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili, hasa katika nafasi unayoitoa kwa muda wako kusikia neno la Mungu. Mungu azidi kukubariki na kukuneemesha, kwa sababu hata huo muda unaompa kusikia neno lake ni kitu cha thamani sana katika ufalme wa Mungu. Basi na tuanze ibada hii katika jina takatifu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Leo hii mezani, kwenye meza hii ambayo Mungu ametuandalia kujifunza neno lake na kupakua chakula cha kiroho chenye kutuimarisha, tunaenda kutazama maana ya fungu la kumi, tukilitazama kutokea katika Agano la Kale na Agano Jipya. Tunatazama fungu la kumi linamaanisha nini kwenye Agano la Kale, linamaanisha nini Agano Jipya. Na fungu la kumi ningesema wazi kwamba kibinafsi ni sadaka ambayo mimi ninaiona wazi iliamuriwa na Mungu kimaandiko na ambayo katika Agano Jipya haijatenguliwa. Na kwa hiyo ninaweza nikasimama kabisa nikasema maandiko yanatuambia wazi Yesu alikuja kutimiza ile sheria. Alikuja kutimiza mambo ya Torati. Alikuja kutimiza, na hili ni moja ya jambo ambalo liko ndani ya Torati, ambalo liko ndani ya maagizo ambayo Mungu aliyatoa kama kanuni za maisha ya kijamii na ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitaanza na kipengele kile cha Agano la Kale na fungu la kumi. Katika Agano la Kale fungu la kumi linaonekana kwamba ndiko chimbuko liliko, ambapo Mungu aliwaambia Wanaisraeli, waliamuriwa kutoa sehemu ya kumi ya mapato yao na kupeleka kwa Walawi ili litumike katika kazi ya Mungu. Walawi waliteuliwa na Mungu wawe ni vyombo vya ibada ambao walitumika kwa ajili ya kuratibu mambo ya kiibada. Na ukizungumza habari ya mambo ya kiibada unazungumza ofisi kubwa sana ya Mungu. Kwa hiyo ni watu ambao Mungu aliwaweka, aliwatenga kwa ajili ya kazi ya kiibada hapa duniani. Na unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu amewateua kutoka kwenye safu yake kule mbinguni, akasema hawa ndio watakaopokea huu mfuko au hivi vitu kwa ajili ya ghala yangu. Kwa hiyo hawa Walawi sio tu kwamba wapo kwa ajili ya kuhubiri, sio tu kwamba wapo kwa ajili ya kushauri, lakini pia ndio watunzaji, wanatakiwa kusimamia kuhakikisha kinacholetwa, zaka pamoja na mafungu ya kumi yanapoletwa, vitumike sawasawa kulingana na kanuni ya uwakili katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika Agano la Kale tuna mifano michache ya maandiko, tukianza na Mambo ya Walawi mlango wa 27 mstari wa 30. Mambo ya Walawi mlango wa 27 mstari wa 30, maandiko yanasema hivi: tena zaka, pale kwenye zaka weka fungu la kumi. Kwa hiyo tena zaka au fungu la kumi yote au mafungu ya kumi ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Natamani uone hilo neno, ni ya Bwana, na usipite haraka hapo. Alafu ameweka koma, ni ya Bwana kwa namna gani? Koma ile semicolon, maana yake anataka kutuambia, anaeleza kilichoanza, anataka kusema ni ya Bwana kwa namna gani? Kwa sababu ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mtazamaji, fungu lako la kumi ukishalitenga, hiyo ni sadaka ambayo wachawi hawaigusi, hata shetani anaiogopa. Maana at the time unapoiteua kwamba hii imetokana na nilichokipata na ninaiweka iwe sadaka ya fungu langu, zaka yangu, kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya kupushi kazi ya Mungu, uwe na uhakika hiyo ni moto katika nguvu za giza, ni moto kwenye ufalme wa giza, kwa sababu ni ya Bwana na tena ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Hesabu mlango wa 18 mstari wa 26, Hesabu 18:26, maandiko yanasema, tena utanena na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapoitwaa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposogeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo, iwe zaka katika hiyo, iwe zaka katika hiyo zake. Sasa na mambo mawili natamani uyaone, yapo mengi lakini mawili natamani uone. Jambo la kwanza ni Mungu kuwateua Walawi kupokea kwa niaba ya wengine. Maana yake wao wamepewa hiyo nafasi, wao wametawazwa kwa ajili ya hiyo nafasi, wamepakwa mafuta ya kupokea. Maana yake Mungu anawatumia kwa ajili ya kupokea, na kama ni kupokea, Biblia inatueleza pia wamepewa nafasi ya kuwabariki waletao. Maana yake wanapokea, lakini pia wanawabariki walioleta. Jambo la pili ambalo natamani ulione ni kwamba anasema ni urithi wao. Lile neno urithi wao linamaanisha kwamba hawakuwa wanafanya kazi nyingine yoyote isipokuwa kazi ya madhabahu ya Bwana. Waliteuliwa kufanya kazi ya ukuhani, kazi ya madhabahuni, ya ibada. Unaweza ukaona kwamba kumbe Mungu anathamini sana ibada kiasi kwamba mpaka anateua ukoo, anateua watu ambao amewaweka purposely kwa ajili ya hiyo kazi. Nilisema ni mawili, lakini naomba niongeze la tatu ambalo ni muhimu sana pia. La tatu ni kwamba anaeleza kwamba kutokana na yale mafungu ya 10 yanayoletwa ndipo kunatokea sadaka inayosogezwa ya kuinuliwa kwa Bwana, ambayo pia makuhani wanatakiwa kuitoa kuwa ndio zaka. Ni kwamba tu mwandishi angesema kumbe na wao makuhani wanatakiwa kutoa zaka, fungu la 10 kwa kile wanachokipata, kwa kile wanachokipokea. Nimewahi kusikia mahali mtumishi mmoja akisema kwamba yeye ni tayari ni sadaka, yeye tayari ni sadaka kwa kujitoa. No, Biblia inatuambia kwamba hapa na sisi tunatakiwa kutoa sadaka. Watumishi na sisi tunatakiwa kutoa sadaka. Tena hata sio tu sadaka ya shukurani tu, lakini pia hata sadaka ya fungu la 10. Tofauti ni kwamba kwenye yale makusanyo tunayoyaleta yote kwa pamoja, tunatakiwa kutoa fungu la 10 kutokea hiyo sadaka ni kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukisoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 31 mstari wa 5, 31:5 anasema, mara ilipotangaza amri, wana wa Israeli wakatoka kwa wingi malimbuko, wakatoa kwa wingi malimbuko ya zaka ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashambani na zaka za vitu vyote wakazileta nyingi. Sasa hapa imejieleza. Ukiangalia hapa kuna sadaka za aina tofauti, sadaka ambazo zinatolewa, lakini zinatolewa kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Maana yake kuna nafaka, kuna divai, kuna mafuta, kuna asali, kuna mazao yote ya mashambani na zaka ya vitu vyote vikaletwa. Sasa angalia, hili neno linataka kutuonyesha ni kama vile linazungumzia hata nyakati zetu, kwa sababu wako ambao wanafanya kazi au biashara za nafaka, wako ambao wanafanya kazi za kwenye madivai, wako ambao wanafanya kazi kwenye mafuta, wako watu ambao wanafanya biashara za asali, wako wanaofanya biashara za mazao, wako wanafanya kazi za ukulima. Lakini anasema na zaka, lile neno na zaka za vitu vyote. Unaweza ukaona maana yake hata na vitu vya kwetu viko included. Maana yake anachotaka kusema na vitu vyote ambavyo tumepewa, tunahitaji kutoa sehemu ya Bwana ili vikafanye kazi. Umepewa ni shamba lako, umepewa ni nguo yako, umepewa ni sukari yako, umepewa pengine ni gari lako, umepewa pengine ni eneo, hekima, maarifa ulionayo, yatoe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Roho wa Bwana anapokusukuma kutoa, usimzuilie, toa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo fungu la 10 katika Agano la Kale ningesema kwamba lilikuwa ni sehemu ya pato la hekalu lililokuwa linakusanya. Yaani lile fungu la 10 lilipokuwa linakusanywa lilikuwa linatakiwa sasa liwe ndio pato la hekalu. Leo tungesema pato la usharika, Leo tungesema pato la kanisa, tungesema pato la parokia, tungesema pato pengine la kigangwe mahali. Lilikusanywa kwa ajili ya makuhani, lakini Walawi, lakini wahitaji na wageni. Sasa unaweza ukaona kwamba wewe mtumishi ambao umepewa nafasi ya kukusanya au kupokea mafungu ya kumi, kumbuka unapopokea fungu la kumi ndani yake labda mtu aje moja kwa moja aseme hili ni fungu langu la kumi, lakini kwa tafsiri ya kiroho ndani ya fungu la kumi kulikuwa kuna sauti ya Mlawi, ndani ya fungu la kumi kuna sauti ya kuhani, ndani ya fungu la kumi kuna sauti ya wahitaji, ndani ya fungu la kumi kuna sauti la wageni. Ndio maana utaweza ukaelewa kwamba kumbe Mungu aliplani vizuri kuangalia haya kwamba huyu kuhani atakuwepo, anahitaji kula, anahitaji kusomesha, huyu Walawi anahitaji kufanya hivi. Wao Walawi na makuhani watapokea wahitaji mbalimbali, kwa sababu kanisani ni kama hospitali ya watu wote. Watawapa nini hao wahitaji wakija? Maana yake kunahitajika kuwe na vitu ghalani kwa Mungu, ambako ghalani kanisani. Lakini pia wageni wakija watawapa nini? Maana yake lazima kuwepo na fungu linaloweza kusimamia hizo shughuli. Hawezi huyu kuhani akafanya kila kitu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ni muhimu sana sisi ambao tunaenda kanisani, Mungu atusaidie kuwa na huo moyo wa kuona kazi ya Mungu ni kubwa kuliko tunavyofikiri. Wengi wanafikiri kazi ya Mungu ni pale mchungaji akisimama, akiongoza ibada, akihubiri, akimaliza, akishuka, ndiyo kazi ya Mungu imeisha. Ndugu zangu, niwaeleze kazi ya Mungu ni pana, na ningesema kabisa bado hatujaifanya sawasawa. Bado hatujafika hatua tukaifanya katika namna ambayo shetani akakereka, na tunahitaji tufike hapo ili kumkera adui, kwa sababu ni kwa nini Mungu wetu anapenda kazi yake iwe njema na nzuri. Kwa msingi huu, sadaka hii ilikuwa ni inatosha kabisa kuendesha shughuli zote za kanisa, za hekalu, ikiwemo pamoja na masinagogi, ikiwemo pamoja na chakula, mishahara, ukarimu kwa wageni, mahitaji mbalimbali, pamoja na kuendesha miradi ya kanisa. Kinachotugharimu katika maeneo mengi, wengi wanadhani akipewa nafasi ya kuwa kiongozi mahali, anadhani fedha hiyo waliposema ni kwa ajili ya Walawi, anafikiri ni ya kwake yote. Hapana, kiuchumi na kiutaratibu katika matumizi na katika matumizi, mipango na matumizi ya fedha ya Mungu. Huko ndani ukishapokea fungu la kumi, kuna watu wengi sana sauti zao zinasikika mbele za Mungu. Kwa hiyo be careful, wewe ambaye ni kiongozi, ni mchungaji, ni kuhani, mahali popote, fungu la kumi sio la kwako peke yako na watoto wako. Fungu la kumi ndani yake kuna wahitaji, kuna Walawi, kuna wageni, na siku hizi tungesema kuna yatima, kuna watu wa aina mbalimbali ambao wanalitegemea hilo fungu la Mungu waweze kupata chochote kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Agano Jipya fungu la kumi linatazamwa vipi? Katika Agano Jipya linahimiza watu kuendelea kutoa fungu la kumi au zaka, lakini wasisahau kutenda haki. Maana yake kutubu, kuomba rehema kwa Mungu na kuishi kwa imani. Hivi ni vitu ambavyo Yesu mwenyewe amesema, sio vya kwangu. Amezungumza katika Mathayo 23:23. Mathayo 23:23 anasema, ole wenu waandishi wa Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnatoa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Yaani, anafafanua, haki na rehema na imani. Hayo Yesu anayazungumza akitaka kusema haya ni mambo ya sheria. Anamaliza kwa kusema hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Yesu anawakemea Mafarisayo kwa kushikilia utoaji wa zaka, sio kuwakataza, lakini kushikilia utoaji wa zaka kwa vitu vidogo vidogo au vitu fulani fulani, lakini wanasahau wakiacha mambo makubwa makuu ya sheria ambayo ni haki, rehema na imani. Na ndiyo matatizo tulionayo sasa. Watu kanisani tunaenda, na kama ni mafungu ya kumi, wengine wakati mwingine tunatoa vizuri na sadaka tunatoa, lakini tumesahau haki, Tumesahau rehema, tumesahau imani. Ndio maana Yesu anasema atakaporudi mara ya pili ataikuta imani, ataikuta. Kwa nini? Kwa sababu tumeshikilia yale mambo ni kama vile ndio tukayafanya ndio mambo ambayo ndio uti wa mgongo, lakini tukasahau mambo ya kiroho. Yesu anataka kusema kwamba mnapofanya haya, mnapotoa, si wakatazi msitoe zaka, lakini kumbukeni kuya connect na haya mambo mengine ambayo mbele yangu mimi na akaunti ya muhimu sana, yanayofanya sasa hata utoaji wenu uwe na maana. Kwenye Luka Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 42, Luka 11:42 anasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mnatoa zaka za mnana na mchicha na kila mboga, lakini mmeacha haki za upendo na upendo, haki na upendo wa Mungu. Haya imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Kwenye Mathayo amezungumza habari ya haki, rehema na imani, lakini kwenye Luka ameongeza kitu kingine, kaongeza upendo. Maana yake anataka kusema kwamba sasa nimekuja kueleza, mnapotoa hizi zaka, toeni, msiache upendo nyuma, msiache maungamo nyuma, msiache toba nyuma. Ndio maana ya rehema. Lakini amesema msiache haki nyuma, msiache kumwamini Mungu, toeni, lakini hivi vitu viwe pia viko considered. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa Yesu anasisitiza umuhimu wa haki, anasisitiza umuhimu wa upendo, anasisitiza umuhimu wa rehema, anasisitiza umuhimu wa imani, kwamba katika kumfuata Mungu haya ni mambo ambayo ni ya muhimu. Ndio maana kuna mahali watu walidumisha sana kutoa sadaka. Akasema hizo sadaka mimi sihitaji. Ninachohitaji ni mioyo yenu. Ninachohitaji ni utii. Ninachohitaji ni uchaji. Na tukizungumza habari ya uchaji ni pamoja na kuishi katika maisha ya haki, rehema, imani, upendo pamoja na kumpendeza Mungu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 13 mpaka 14. Wakorintho wa kwanza 9:13 mpaka 14. Mtume Paulo anawaambia Wakorintho, anasema hivi: je, hamjui ya kuwa wale watendao kazi za hekalu hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumuo madhabahuni hushiriki pamoja na madhabahu? Vivyo hivyo na Bwana aliagiza kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Na ningesema tu kwamba ingawa hapa Paulo hazungumzii sana moja kwa moja kuhusu fungu la kumi, lakini anasisitiza kwamba wahudumu wa Injili wanapaswa kupata riziki na mahitaji ya kuendesha hizo taasisi za kidini, makanisa na sharika kutokana na kazi wanazozifanya. Maana yake anataka kusema kwamba hawa wanatakiwa kuendelea kula kutoka kwenye fungu la Mungu. Na kama wale wanaosema tusitoe fungu la kumi, hilo fungu la kumi linatokea wapi kama watu hawatatoa? Maana yake unapokataza watu wasitoe zaka, unataka kusimama mbele ya Mungu kusema, Mungu, huu mfumo uliouanzisha ni feki, hautakiwi kutuletea duniani. No, hatutakiwi kufika huko na tusije tukakasirikiana na Mungu. Ishu ni hii, ni kwamba kila kinachopatikana katika fungu la kumi tufahamu, uwe ni mtumishi, uwe ni mchungaji, uwe ni askofu, ufahamu ndani ya hilo fungu la kumi kuna sauti na wahitaji wengi sana ambao wanahitaji hiyo supply. Kila mmoja anatakiwa kugawiwa huo mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ningesema fungu la kumi kwa Agano la Kale na Agano Jipya, maana yake ni fungu maalum ambalo linahusika kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu, mfano kulipa, kuwatunza watumishi, kuwatunza kwa lugha ya leo, kuwatunza wachungaji, wainjilisti, kuwatunza maaskofu, kuwatunza sijui watunza hazina, viongozi wa kidini, waandamizi, mahali mahali mahali. Hiyo ndiyo fungu la Mungu. Anataka na yeye awe na fungu lake. Hataki kunyanyaswa na watu wengine. Anasema nitengeeni fungu langu, sitaki kwenda kukopa mahali pengine, nataka niwe na fedha zangu. Mimi ni Mungu tajiri, mimi ni Mungu mtoshelevu. Sasa wakati mwingine tunavunja moyo Mungu kwa kufikiri kwamba haya ni mafundisho ya dini. Ndugu zangu, haya sio mafundisho ya dini. Dini ni kitu kingine kabisa, lakini haya ni mafundisho ya kiroho ambayo Mungu mwenyewe Aliyasema kupitia watumishi wake. Na Mungu atusaidie siku ya leo kuendelea kutafakari. Ni imani yangu kabisa kwamba umesikia, na ni imani kabisa ya kwamba Mungu ataendelea kukujaza hekima. Basi pokea baraka zake Mungu kwa kuwa wewe unamwamini Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kulinda, kuangazia nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini. Amen.